Naibu wa Rais, today is World Hearing Day, na ndio kwa maana unaona wale ambao wako pale, we have the deaf community. So I want to thank them because now we have an opportunity to recognize them on this day. Waeleze wasimame wasalimie naibu wa rais as we celebrate the World Hearing Day. Na katika hizi sheria mpya tumeleta, tunashughulikia hata wale ambao wako na disability ya hearing na disability ingine yoyote. Msikuwe na wasiwasi ya maternity. Hizi sheria mpya inakulipia 100%. So wanaume msianze kufikiria mtatoa wapi. Mkiingia tu serikali inalipa. Nataka niwaombe tusimame kwa heshima kubwa sana, tuinuke, tuinuke. Nataka msugue mikono ikuwe na joto ya kutosha. Sugueni joto ya kutosha, joto ya kutosha. Tukimka Rais, His Excellency Deputy President Rigathi Gachagua. Moja, mbili, tatu, nne. Karibu sana naibu wa rais, na nimeona watu wa Laikipia wanakupenda.
Asante.
Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, waziri. Tafadhali tuketi. Waziri wetu wa afya Susan Nakhumicha, gavana wetu Joshua Irungu, Senator Kinyua, Women Rep Kagiri, mjumbe wa hapa Daktari Karani, viongozi wote ambaye tumefika hapa, watu ya Nyahururu, watu ya Laikipia, hamjambo? Muriega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra-inĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Na mwarĩa arata aitũ mũngeithie ũguo ũguo, ngeithie ũguo. Asante sana. Na nimeshukuru kwanza, nimeona mmoja wao wako na mtoto, si ndio? Pongezi. Leta hiyo mtoto nikupatie maziwa. Ithuĩ ndiaigua twoka gũcaria ciana, rĩu twanjie kwe encourage. Kaĩ mokire aingĩ atĩa? Haya, haya. Haya, hii ni 50,000 ya hiyo watoto wakunywe maziwa. Asante, kaeni chini. Thank you very much. Watu ya Nyahururu tunashukuru kufika hapa kwa mwaliko wa gavana wetu Joshua Irungu. Ametualika hapa kufungua ultra modern state of the art maternity wing.